Bwana wabariki. Watoto, watoto, njoni hapa wote, njoni, njoni. Tuna somo zuri sana ambalo leo nahitaji kuwasimulia. Simameni hapo, simameni, simameni hapo, simameni hapo, simameni. Watoto, watoto, njoni wote, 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 wote. Watoto, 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 watoto. Leo ninawaletea somo zuri kabisa. Somo hili wangapi wanataka kulisikiliza? Barikiwe sana. Nani anajua kuomba atuombee? Haya, huyu hapa atatuombea.
Mungu ni sana.
Amina.
Mungu ni sana.
Amina.
Jamani, ombi zuri limesikiwa na Mungu. Amina. Nyie mna maombi marefu mpaka magoti yetu yanauma. Lakini watoto wana maombi mafupi yanayoeleweka. Bwana asifiwe. Sasa kuna kijana mmoja ambaye nataka niwasimulie kisa chake, na kisa chake kimeandikwa kwenye Biblia. Kimeandikwa wapi? Wangapi wana Biblia nyumbani? Aha. Wazazi jamani, hao watoto nyosheni mikono mlio na Biblia. We mzazi ambaye uko hapa na una mtoto hapa na amenyoosha mkono, kama amenyoosha hana Biblia, hakikisha unamnunulia. Bwana asifiwe. Maana anaweza akawa amenyoosha kumbe hata Biblia hana na anajua kusoma. Bwana asifiwe. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Daudi. Anaitwa nani? Mtoto wa mfalme mmoja katika taifa la Israeli anaitwa mtoto huyu nimesema anaitwa nani? Daudi. Na pia alikuwa ni mfalme. Lakini alikuwa na mtoto wake anaitwa Sulemani. Hebu tuseme Sulemani. Wangapi hapa ni akina Sulemani? Majina yao hayupo hata mmoja. Sulemani maana yake ni mtulivu. Maana yake ni nini? Yaani ukisema tu Sulemani maana yake ni nini? Wangapi hapa ni watoto watulivu? Wangapi ni watukutu? Yaani hawatulii hata ukiwaweka kwenye viti. Wao kazi yao hata kanisani hawatulii, nyumbani hawatulii. Wangapi hawatulii? Wangapi wanatulia wakati wa ibada? Aha, safi sana. Kumbe wote mnatulia. Kwa hiyo kama mmenyosha wote mnatulia, na tunategemea kwamba leo mtakuwa watulivu, sio wa kutembea tembea. Haleluya. Hata nyumbani. Sasa somo letu linasema Mungu anayetoa akili. Mungu anayefanyaje? Mungu anayefanyaje? Mungu anayefanyaje? Mungu anayetoa akili. Wangapi wamewahi kuona watoto shuleni wanapata 100 kwenye masomo? Ah, sawa, wengi. Wangapi hapa wamewahi kupata 100? Wangapi wamewahi kupata sifuri? Waliowahi kupata sifuri, nyosha tu mkono. Leo nataka nikusaidie namna ya kupata 100. Nyosha mkono. Aliyewahi kupata sifuri. Wewe ulipata sifuri la somo gani?
Kwa vyumba. Kwa vyumba.
Wewe ulipata sifuri ya somo gani?
Kubaya vidogo. Amistari kubaya vidogo.
Wewe ulipata sifuri ya somo gani?
English.
Alipata sifuri ya English. Wewe?
Kucholea.
Tolea. Ehe, mwingine huku nyewe mlipata 100. Sasa sikilizeni. Mungu alimbariki Sulemani. Mungu alifanyaje? Sulemani, Biblia inasema hivi. Ngoja niwasomee fungu moja ambalo wale mnaojua kusoma mtaenda kusoma. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 29. Hata nyewe wazazi mnaweza mkafungua tukasoma wote. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi. Sikilizeni sasa watoto. Mungu akampa Sulemani, hebu tutamke wote watoto. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Haya, tunarudia tena. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Mmeshauona ule mchanga wanaotumia kujenga hapa? Uko wapi? Nani anaweza akaenda kuhesabu? Au anachukua kamchanga kamoja, anachukua hivi 1, 2, 3, alafu uhamishie hapo hivi. Unachukua kamchanga kamoja unaleta hapo. Nani anaweza hiyo kazi? Mimi nitampa mahela mingi. Nyosha mkono. Wewe unaweza? Wewe unaitwa nani?
Gudi.
Unaweza kufanya hiyo kazi? Nani mwingine anaweza? Wewe unaitwa nani?
Raimu.
Unaweza kuifanya hiyo kazi?
Ndio.
Kwa siku ngapi?
2.
Anaweza. Tusiweze, tusimbishie Raimu. Anaweza, navyomjua anafanya kazi kwa bidii. Sasa sikilizeni. Biblia inatuambia Sulemani alipewa akili na nani? Na nani? Nyingi kama nini? Ulioko wapi?
Pwani.
Yaani kuliko huu mchanga unaouona hapa. Wangapi wanataka wawe na akili nyingi? Unafikiri akili hizi utapewa na nani? Ukitaka akili nyingi za darasani, za nyumbani, za kufanya kazi, za kuwa kanisani kwa utulivu, nani anatoa akili hizo?
Kumtumikia Mungu.
Amina. Nani anatoa akili nyingi kama mchanga wa pwani?
Mungu.
Mungu. Mwingine nani? Nani anataka kusema? Nani anatoa akili nyingi kuliko kama mchanga wa ulioko pwani?
Yesu.
Ni Yesu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anayetoa nini? Wangapi wanatamani Yesu nisaidie na mimi niwe na akili nyingi na hekima kama mchanga ulioko pwani? Mikono juu. Sasa siri ya wewe kuwa na akili nyingi, hata darasani unafanya vizuri. Usiwe mtukutu, uwe mpole, uwe mtulivu, ufanye vizuri. Mwamini nani? Mwamini nani? Ukimtegemea Mungu unakuwa na akili nyingi. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaenda kuombewa na mtoto wa mchungaji. Mnamfahamu jina lake? Mnamfahamu jina lake? Hamfahamu? Nani anamjua? Mtoto wa mchungaji anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtoto wa mchungaji anaitwa nani?
G.
Anaitwa Jiani. Anaitwa nani?
Jiani.
Haya, Jiani. Sogwa hapa. Sogwa. Tujaga tulombe lolo. Tujaga. Tujaga tulombe, tujaga. Leo anaenda kutuombea nani? Nyinyi hamjui kupiga magoti. Yeye amepiga sasa. Anatuombea leo. Bwana asifiwe. Ji amepiga magoti anaenda kutuombea. Haleluya. Na wewe ukiwa nyumbani mama akisema tupige magoti unapiga kama Ji. Unaona Ji bado amepiga magoti na hajanyanyuka. Anajua na wewe unapaswa kujifunza kupiga magoti. Sasa fumba macho yako. Wengine huwa hawafumbi macho. Ukisema tufumbe macho wanakuwa wanafanya hivi. Haya, Ji, lombaga mwana one lolo, lombaga nyando.
Jamani, tufumbe macho tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku ya leo na sabato ya leo. Utubariki, uwabariki watoto hawa waweze kuwa na akili nyingi, wawe watulivu, wakupende wewe katika maisha haya, wakaweze kuzikwepa dhambi na uovu, ukawape akili nyingi za kukujua wewe na kuyatenda mapenzi yako, sio za darasani tu, lakini hata kwa ajili ya weledi na ufanisi katika kukutumikia wewe katika ulimwengu huu. Kawakinge na hatari zote za dunia, kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.